Wolan, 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 Wolan. Thank you so much. Yeah, if you can hear the voice and you want to put the face to the voice, tuko live pale Instagram @PowellTower. Hiyo ndo jina yangu ya kitambulisho, lakini unaweza nijua kama Tower the Outspoken, the Undisputed One. We are here alongside a lot of people. Kuna familiar faces and voices mtazisikia, mmezisikia before. Alafu kuna wale ambapo tunakutana for the first time, so ningependa ni tuingie katika ile introduction, ma introduction yani, si ndio? Let's begin first with the knowing each other. Utasema ile jina ambayo unataka ni ujulikane nayo katika show when we are speaking. Let's maybe have one name that we can address you with, and we can choose a language that we are all comfortable with. Can we go with English? English?
Yeah, that's fine.
A switch, maybe.
A switch once in a while.
Yeah.
Blended.
Blended.
Yeah.
Yeah.
So we all understand Swahili.
Yeah.
So we can only blend it with Swahili, si ndio?
Mm.
Kidogo tu kwa wale mafans wako pia wale wanakujua, we all know each other differently. So before niende kuwa the familiar side, I would want to start with those that are meeting for the first time. Au sio? Sasa sijui nianze na side gani? Washaangaliana. Washaangaliana.
So my name is Ashley, and on Instagram is Miss Muratha.
Miss Muratha on Instagram, Ashley
Yeah. Miss underscore Muratha.
Muratha.
Yeah.
So during the show tunaweza kuaddress kama Miss Muratha ama Ashley.
Or Ashley. It's all fine.
Alright.
Yeah.
Sawa sawa.
Mm-hmm.
Haya, pale kando yake
My name is Grace. Instagram, Grace_Mumo.
Eish, Grace. Watu ambao wanatumia jina zao Instagram. Twende sana.
See me, I say they call me Mr. Raphimus.
Haya.
And on Instagram, I go by the name at Mr. Raphimus. That is mr.raphimus.
Alright. Ni wasanii. Alafu hapa kuna nani?
Mad King Highness.
Hauna mambo mengi huwa mmemwona sana kwa hii channel, lakini today it's a different day, it's a podcast, au sio? We want to talk about real life, si ndio?
Mm.
Na tunataka need to dive into something that huwa ina affect both sides. Before even wasting your time, you can post any question you want us to answer.
Yeah, we were on live.
Mm.
Now we want to know what we're talking about. Sawa sawa? Yeah, we are live, we're live, we're live.
Okay.
So, what is the topic of the day?
Tunaishingi sahi. What is the topic of the day? Are you guys comfortable talking about exes?
Of course, now that they are not comfortable, we should do it.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Comfort is boring. Yeah.
Comfortable.
Comfortable.
Comfortable haifai.
Mm.
Wait, what about exes?
Yes, what about exes now?
Now that's the topic.
Thank you so much.
That's the discussion.
That's the topic.
Oh, okay.
You never know what about exes. So make sure you can just be yourself.
Mm-hmm.
If something is too uneasy for you, you can pass it. Sawa?
Okay.
Sawa sawa. We are live. Sawa, usijiweke mahali utaki kesho kujiangalia, au sio? All right, without further ado, uko ready? All right, we are ready. We are back. We are back. We are back. We are back. This is True Beat Studios. Leo tunataka kuongelelea about mi huwa nawaita references. Mi huwa nawaita references.
Okay.
Lakini nyinyi mnawajua kama exes. Reference ni mtu ambaye uko na refs, yani hata ukimove on utakuwa unakumbuka vitu ambazo walikuwa wanafanya na huyu mtu ambao uko na yeye.
Una compare notes.
Una compare notes, you have notes to compare. This is a reference, si ndio? But ningetaka nianze pale pale kwa ile kona, pale kwa ile kona, maanake umevaa kama mimi, pale kwa ile kona, sijui tuliambiana. Kama huko comfortable pia unaweza tuambia, lakini uko na reference wangapi? Uko na ex wangapi?
Two?
2 exes, wale confirmed wale.
Two exes. Yeah, confirm.
So what defines an ex kwako? Ni criteria gani yani imepita, yani this is an ex?
An example of a bad vibe. That's what an ex is.
Mulikuwa pamoja alafu vibe ikachange.
Yeah.
Huo ni ex.
Huyo ni ex.
Kwa hivyo uko na wawili.
Wawili, yeah.
Ehe. Ilienda mpaka wapi yani? Ama hapo tunaingililia sana.
Yes, kuongelelea.
Hiyo, so tuko hapo 2 exes. Pande hii hapa. Uko na ex wangapi, mom? How many exes do you have?
Do people really Are you supposed to keep count?
Eh.
We unasonga kusonga.
Like, no, it's not like that.
We anasonga kusonga. We shall come
We.
Like,
back. Rafi, umesikia?
Eh? You should keep count.
You should keep quiet, definitely.
Definitely you should keep. Like, these statistics are very important, especially because they will be the building blocks to the next relationship that you have.
Si ndio? Yes.
no, but if you left each other, it's all in the past.
No.
Like, forget about it.
Yes. Yani, forget the individual, but do not forget the mistake or the lesson.
Si ndio?
And for you to remember the lesson, you have to
Mm.
Lazima ujue ni nani, to an individual.
attach it to an individual. Otherwise, utasema huyu mzee alikufundisha nini?
We kweli.
Unaona, eh. So, it's good to keep count.
Rafi, uko na ex wangapi? Hujatuambia kwanza. You are explaining and you have not told us.
Me, I come from the school of thought yenye inasemanga,
Aha.
never count your blessings, but also keep note of your misfortunes. Unaona? So since I don't count my blessings and I keep note of my misfortunes, I also don't count them because my misfortunes don't count.
We ai.
Unaona?
Ah.
Wewe na Ash.
So,
Hey, no man, no man, no.
Ah, ngoja.
sindio?
Hapana.
Tebu, repeat that. Repeat that.
We ati?
Eh? Yani, never count your blessings, but
Ehe.
Mm-hmm.
also take note of your misfortunes. Yani, zikumbuke. Unaona? But because my misfortunes don't count, eh? Me as in bother, I don't consider them as a number.
You don't count.
Ah.
No. So when it comes to exes, I consider them accumulative experience. I don't consider them as a statistical
Ah, nice.
We
figure at 1, 2, 3, hapana. Yani kile alinipa, whether nzuri mbaya, na huyu mwingine nikichanganya, the way nita move forward itadetermine na vile nimezichanganya na ziwork, si ndio?
ni experience. We kabisa. Matt King.
Oh, mi sijai count.
Kwani
The question was how many exes?
how many exes do you have?
Oh, tumeifanya ikae body count.
Msigeuze, haikuwa body count, ilikuwa ni exes.
Hiyo ndo watu udoji hivyo.
Ah, msidoji. Kuna ile ex, ule ex wako unajua huyu. Wacha hiyo ni swali ya next. Tuambie tu yani.
I think wakienda sana ni 3.
What do you mean wakienda sana?
Unajua? Okay. No wonder sijui bado hatujaeleza what is dating, lakini kuna vibe na dating, I think.
Tumedefiniwa na Grace. Grace amesema ya kwamba kama ulikuwa una vibe na mtu alafu ika break mkaenda separate ways, hiyo unafaa kucount.
Hiyo yote mnasema kama mlikuwa mnadinyana na mtu alafu mwachane na mlikuwa mnaitana husband and wife or whatever or bae or whatever, that qualifies someone to be your ex.
Si ndio? Bas kama mlikuwa mnadinyana alafu mwachane. Be mlikuwa mnaita tomato sijui. Yes.
Unaona? Now you're not talking about this ex you just kissed, held hands, and then that's not an
Ah.
Uliinvest
ex.
Hiyo ndo nasema.
emotions nini? Kwa hivyo wewe ukisema ukienda sana tatu, wewe hesabu, wewe hesabu, wewe mbili,
Yani you went the whole way Adam and Eve.
Ah.
mimi sita. Wananijua maex wangu wote, we still have good vibe with them, wananijua na ni wa sita peke yake, au sio? Tukisonga sana, mi nataka niwaulize, is there one of those exes that you can go back to na mseme, "Let's do this thing again, let's do this thing again"?
Twende tu na ile line tu vile vile imekuja.
Twende tu na ile line, si ndio? Twende tu na ile line, iende chain tu yani. Grace, out of the two kuna ule mmoja unaweza ukasema, "Let's do this thing again," yani njoo njoo tujaribu tena, the world is ending, survival for the human race, njoo tuzae.
For now.
Kwa hao wawili. Ah,
Waliunguza.
kwani walichoma design gani? You have to tell us why you can't go back to your ex.
Ai.
It's the same way you can't take back vomit.
Ooh, oh, okay.
Huyu alitapika kumbe.
Where? Okay.
Ndio.
Allahu Akbar. We unajua kwani una we alita
Hiyo ni ukweli. As in, I don't expect to go back to someone who made me feel like siko worth it. Yeah? Hiyo ni kaa kuniambia nitapike and I take back the vomit. So yeah, I can't.
Okay.
Ameamua hawezi sahau mistake.
Sorry though, if you're watching, sorry.
Hawezi sahau. Yeye alilani. Sijui nini alifanya lakini yeye alilani.
Yeah.
Well,
Alafu
Yeah, I think there's one I'd consider in future because I feel like we met at the wrong time, but that person was the right person, but we met at the wrong time. Maybe in future, when we've got our shit together, the both of us, yeah, and he comes back to my life, I can consider.
Yes sir. Yes sir.
Rafi.
Yeah.
Ha.
Nasikia kule.
Sikieni, mi nikiwa single na njeve nigonge poleni, man. Go back to all vomit.
Ring the alarm.
I be like, you remember how I used to whip it up?
Yeah.
What?
Yo.
Wewe
Ring the alarm.
Because, yeah, I'm like, the only time I can ever go back to an ex is if I am with someone. You know, then that means sija grow. Unaona, ukiona msee inamaanisha ume grow. But if I'm single, bro, everyone is fair game. Wote. Yeah.
haijalishi experience, haijalishi.
Naish.
Bora temperature imeshuka.
Kali ni heartbreak, si pia enta heartbreak.
Ay.
Yani, wacha tu.
Bora weather imekubali.
Bro, bora whether na feelings ziko. Ai, katambe. Mi siwezi jikazia na film msee.
Katam.
Ati na film msee, but nikiwa na msee siwezi film msee. No, nikiwa na
Of course.
Of course, yeah.
msee siwezi film msee. But nikiwa single, bro.
Let's go.
Wewe twende hapo kwa Matt King. Kuna hao kwa hao watatu hao. Kuna mmoja unaweza rudi ukamwambia let's try this thing again.
Moja.
Kuna mmoja
I think
sasa ukimcall anaweza chukua simu yako tukiwa live.
hey, siwezi mpigia lakini anaweza chukua.
Anaweza chukua.
Yeah, anaweza chukua.
Chukua lakini unasikia unaulizwa huko au sure you.
How sure are you?
Nani alichoma, wewe ama yeye?
Tuseme kila mtu alikuwa tu na kila
Hawa wasanii uongo, hapana. Nani alichoma, wewe ama yeye? Wasanii unajua bila scandal huwezi sukuma numbers. Nani alichoma?
awe kweli.
Nikutengenezea scandal sasa hii. Follow this guy at Matt King Highness. Twende.
Kila mtu alikuwa na fare yake, alikuwa na share fare yake.
Nyote mlichoma. In relationship gani?
Ni fun, eh?
Lakini mnaweza rudiana.
Kiburi, I think kiburi iliisha.
Ah, nazijua hizo. Rafi unazijua hizo.
Eh.
Who will text the first sijui.
Ai.
Ai, kiburi huwa ni kitu mbaya.
Mi nita text fast.
Haraka sana, baridi imekugonga.
Ah, baridi.
Hai.
Sipime.
Hai. Nataka nijue if you're still listening to us, tuambie where you're listening from. Hii ni True Beats Music Studio. Na tunataka tusonge tena mbele, bado kwa exes tu, bado kwa exes tu, sawa? Kwa hao ambao mnafikiria sahi kwa mind yenu iliisha vibaya ile, if right now they're in need huwezi msaidia. Is there any ule umeburn your bridge? Alichoma design nyingine sahi namba yake wewe, hata kama umeiblock unaijua akipigana new number. Iko. Acha tuanze hapo kwa Grace.
No.
Kunaye? Hakuna ule alichoma sana.
Watu walichoma, yes.
Lakini unaweza wasaidia. You forgive.
Yes, naweza wasaidia. 'Cause tulikaa chini, we talked and yeah, you guys tukae kama marafiki.
We are talking about forgiveness. Kwa hivyo mnaweza katiana tena?
Kukaa kama marafiki, si kukatiana.
Si ndio? Si imeisha.
No,
Sinaanzaga hapo.
Si
no, no,
Sinaanzaga hapo.
inaanzaga hapo.
no, you know your lane, I know my lane. Tunaeka boundaries.
Siku hizi walai.
Yeah.
Kuna baridi Rafi amekuambia, na kuna ule mtu anajua kukuweka joto, you've been there before.
Hao walichoma hata njeve ikikama hawezi saidika.
Wacha tusikize hapa. Kuna ule mmoja
Mwenye anaweza
ule alichoma zaidi, ile you cannot forgive, ule you don't even want to look that way completely.
nimemforgive but nimemsahau. Forgiven but forgotten. Mbona akuje kwangu for help? See, he has now other people. Anaweza itisha usaidizi.
Alifanya nini? Just tell us. Ni nini hiyo watu hawezi forgive?
Mi naona there is something I cannot forgive, madharau. Naona?
Rafi, mwanamke akufanyia madharau,
Yeah. Mi hata naweza forgive infidelity as long as haikufanyika na madharau.
but love to man is respect.
Naona?
Ndio hivyo.
Ay, mi ukishanionyesha madharau inamaanisha one, you did not either value the quality of time I was bringing.
Afadhali unchukie lakini usindharau.
Naona two, ama you did not value the type of individual I was.
Sikuchukii na kudharau nyash.
Naona? So mi ukinionyesha madharau sitaki kusamehe. Juu si ati siku moja utakuja kuwa oh, such a nice person mwenye hana madharau. We ni life imekugonga, umekuwa humble. But mse wa dharau ni mse wa dharau. So mimi, the only thing I can never forgive ni dharau.
Let me know, let me know.
Juu
Matt King, niambie kuna mwanamke hujawahi samehe sahi.
Preach.
Kwa nini?
Mm-mm.
Matt King, unaona mapononi.
Hey, Matt King, hey, Matt King.
Yes.
Tunaingia live IG.
Unatafutwa.
Hey.
Haya.
Mtulie.
Matt King anatafutwa.
Mtulie.
Mimi nakwambia wasanii Wasanii, wasanii.
X videos.
Ay. Nakwambia tutaleak nudes za huyu kijana kwa sababu msichana fulani tu mahali aliamua ni ata take advantage. Hiyo tutarudi kama topic, lakini tuambie, is there a possibility that hautamsamehe?
Zikiingia live, hebu check.
Kuna msichana ambaye alikufanyia jambo ambalo huwezi msamehe.
Na moja
Alifanya nini?
niyo madharau Rafi anasema. Na cheki.
Hii madharau ni nini? Mbona mnaongea na mafumbo?
No, it depends. Madharau ni what form of dharau you get.
Yeah.
Hebu tuambieni, wewe na Rafi nataka
Shika.
What do you mean what form? Disrespect is disrespect.
hapana, it's very
Exactly.
No, no.
relative. It's very Kenye unaita madharau inaweza kuwa kwangu si madharau na
Haizi kuja aseme dem amemdisrespect.
Mm-hmm.
nimekitenda, na kwa sababu hujaniambia that you feel disrespected, I will repeat it.
Cheki sawa. You know, sote hatuwezi calibrate ama categorize madharau into one bracket kwa sababu we are sensitive about different things.
Si ndio?
Mm-hmm.
Kabisa.
But mi nasema at whatever point yenye utafika utaona ni madharau. Hapo ndo mahali unafaa kuandika line, uchore line hivi useme bro iwe.
Sasa wewe madharau yako ilikuwa nini, Matt King? Alifanya nini? Ni ukasema, huyu mwanamke ndo hivyo basi, me I don't even want to look away. Hata akiwa in help huenda usaidie mtu mwingine, lakini not. Na wewe ni nani kama unatuwatch bana?
Unajua
Hii ni nini ulifanya bana? Yes.
madharau ni sequence. Nitasema ni behavior.
Ulisamee ikajirudia.
Si incident, ni
Si incident, si watu
Haijafanyika hivyo.
pattern bro.
hukosea lakini madharau ni kukosea mara tatu.
Mnafanyia wanaume vitu mbaya huku nje. Kosa si kosa, ila kurudia kosa ndio kosa.
We naka ume have it smooth.
Exactly.
We madharau ni nini kwako?
Mimi I've had it very smooth na maybe she's watching.
Hey.
Yako kwanza tunajua. Hii
Hiyo wanajua kidogo iliongelelewa pale. Yes, she is not in a position to be in a relationship right now na come true. But yeah, we've been in a relationship with her for the past 5 years toka 2017, so imesonga. Tangu ni tuende separate ways, hajaenda kwa mtu mwingine, sijaenda kwa mtu mwingine ile
We jichoche bro. We jichoche.
lies and hope.
We jichoche.
na niko live, yani nishajiuza hivyo.
Anasambia, hebu angalia chali yako hapo ako live. Anachachisha.
Bana. Hii soko bana, hii soko imebidi nimerudi kwa it's almost 1 year yani, lakini huwa hatufanyii vitu kama hizo anniversary. Ndio maana huwa niko na content ya mapenzi, nasema disrespect ni relative. Kama hujaambia mtu amekukosea, wamesema si incident, ni pattern.
Mm-hmm.
Si ndio?
Yeah.
Ni pattern. Basi tunasameana mara ngapi ndio uende separate ways?
3 times.
Ai.
Mi cheki, mi naweza kusamea mara 100 as long as si disrespect.
Bana, mimi na mtu wangu tumesameana sana.
As long as si disrespect, mi nakusamea mara 100.
Unahesabu? Ni kama vile tuliambiwa na Kidum vile mtoto anaharibu nepi. Utahesabu?
Utahesabu bro.
Ai, unajua makosa tumesema kosa si kosa, ila kurudia kosa ndio kosa.
Usipohesabu, how do you improve a person if you don't count? How do you improve them?
Let me put it this way. Isikue anafanya madharau. Si tushapita kwa madharau.
Mm-hmm.
If they're trying to be a better person, musema, especially with men, we change for women that are actually able to take us the way we are. Then we see our faults, we see our flaws, we want to work on them. But are you patient enough to walk us through them? Una get? Now we have female voices leo katika podcast, tunataka kujua how long can you be with the man who is fucking up? Because wewe ndo unaamua. Wewe ndo unaamua. Kuna vile wana control game, to a true, to a true.
Okay.
Kuna vile mna control game. If you want to know that you're controlling the game, look at the list of men who want to fuck you,
Fucking up as in?
Fucking up ni
and then how many of those can you actually be with? Sawa sawa.
angalia. Anauliza fucking up in what time?
Fucking up ni ile unasema I am giving you another chance, kwa sababu sidhani anakosea over and over the same way na uko hapo. Hiyo pia ni upuzi, hiyo ni disrespect, si ndio?
Yeah.
Tuongelele ukweli, ni ile we unaamua how many times can you call it I am done. Kuna zile za I am done za wasichana, I am done. Ukiona akona drama huyo anarudi, lakini akitoka na silence huyo arudi. Si unaona?
Mm-hmm. True.
Si ndio?
Mm-hmm.
So huwa ni mara ngapi for you? Juu unajua ni individual. Let's start with Grace.
Yeah, mi naweza forgive for as long as
You're working on yourself.
you're working on yourself. But Siwezi ongelelea kitu moja over and over again. Ni kama tunaenda back and forth. Someone who wants to change will change. Sawa. So if tunaongelelea umecheat, I forgive you for the first time. You go and cheat again, nikusamehe. Yeah? We talk about this. Why would you go back again and do the same?
Ebu kabla tuirushe hivi,
Yes.
nikikuuliza tu wewe, ebu define cheating.
Uh-huh. Cheating.
Yeah. Tuwe on the same page.
Seeing another woman and fucking another woman.
Seeing another woman. You fucked another woman.
Yes.
Lazima iwe ilifika kwa sex.
Yes.
Sasa
Kwa
Mi niko na swali.
kinyonyomoro pekee si pia ni cheating.
hivyo, unajua kuna cheating, kuna emotional cheating ile mwanamke
Exactly. Hiyo ndo nilikuwa niulize.
No, you know, flirting is normal.
unajua kwa madem.
Kukatiwa, kukatia, it's a normal thing that will happen.
Hiyo ni flirting.
But to the extent unalala na msee, you have
Let me ask you, which is more important to you?
Yes. What?
A good conversational angle from me or having sex with me?
Mm-hmm.
Which is more important?
Conversation.
Conversation.
Mm-hmm.
Then why is cheating only declared when I have slept with someone? Mbona huoni the conversational part that I had with this woman before ifike kwa kulala na yeye?
'Cause unakuja kulala na mimi. 'Cause if I am dating you, you're supposed to be my man, not our man.
Ndio nakwambia, ndio ifike tunalala kwa kitanda.
Mm-hmm.
Kuna vitu unajua,
Mm.
Sikia, sikia, sikia.
I don't Rafi.
What you're asking is, can we punish intent or action?
No, exactly. We judge people because of their action.
Bro, now, sikiza.
We judge ourselves because of our intent.
Lakini hujaelewa. Kuna angalia, kuna mtu mwingine, kuna kitu uelewi.
What were our intentions? Bro, cheating labda ukinipata.
Ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. We are talking about something abstract, something that can take different forms.
Exactly.
Not everyone has the same standard. Vile anakwambia labda yeye kuongea, kuflirtiwa, yeye I miss you nini, hizo hawezi mind. Lakini ukienda to the extent,
Lakini hizo ndo important.
Si ndio emotional cheating.
sikia. Sikia, yani hujaelewa. Kile nimemsikia akisema, ama tuliambiwa wanaume tusijisemelele, but what I understand ni kuwa
Yes.
Yeah.
you have asked an abstract question in that everyone has their own different parameters. Yani kuwa kila mtu ana level yake yenye anaweza vumilia. Kuna msee akipata text hivyo ndo alikuondokea kwa life.
Kweli.
Kuna msee akisikia call amekuondokea.
Kweli. Kweli.
Kuna msee anangoja kucut in the physical act, hata akiona text, akiona masidi kwa nini haezi kuactia, unaona? So such a question, ukiconsider kuna vile pia she's right kuwa nyongeeni ongeeni, lakini ukitumbukiza hapo ndo deal breaker. Unaona? Na kuna msee mwingine, mi niko like hujamuuliza ule twende tunafuata line, sorry.
Unajua kwa nini bro? Tunataka ni turudi east side, lakini be with someone because you want to, not because there's no better. Na watu cheat because of that better. Hiyo ndo kitu ina miss kwa relationship yako.
Lakini sasa tawa, that is defining how someone can be. Kuna watu wengine you are with someone juu by accident mlipatana kwa mat.
By accident.
Si ndio? Kwani hujai kati ya msee umepatana kwa mat naye?
Hapana.
Hujai kwa nini?
Hai.
We tulia tulia.
Hai.
We Rafi, hiyo ikuwa by
Hai.
Where?
accident.
Hai.
Uli get intentional nayo.
Bro, that's au kupanga kumeet na huyo msee.
Mi ndio tufike na wewe kwa kitanda amba tumejuana sana. Yani tulianza kucheat emotionally kwanza, tukacheat financially, ndio tu cheat physically.
Mm-hmm.
There was a lot involved. There was a lot involved. And where were you? Anyway, twende pale.
What do you mean, where were you?
Twende pale. Swali ni ile ile.
Nimeisahau ati.
Umeisahau?
Swali ni
Tulikuwa tunajibu swali from a point of cheating. Ni nini ile huwezi samehea?
Having sex with someone else.
Unajua kwa nini it's easier for madem kujibu hivyo?
No, let me ask you. When I fuck out, ni fuck mwanaume mwingine, can you forgive me?
Unajua ndio ifike kwa kitanda?
No, answer me.
Ishafika.
Sikiza.
Answer me that.
Cheki,
No,
Ngojeni nijibu.
bro.
nijibu
Yahe.
Ngojeni
hiyo.
Yani
nijibu.
No, if
ishafika.
It's not the same. Ngojeni nijibu. Allow me.
it's not same.
It has to be transactional. Labda amekupatia pesa.
Mm-hmm.
Bro, anaweza kuwa tu bro, si hivyo.
Una get? Ngoja. Mimi ndugu, unajua nini?
Si kila kitu ni hela.
Huyo ana cheat na emotions, lakini wewe ucheat na emotions.
Why?
Wajuaje?
Mbona ni nyinyi
Unajua kwa nini
Wajuaje?
mnasema
najua hivyo?
Wajuaje?
Kwa sababu
mna cheat na no way.
Tuseme kama mwanamume ameenda mahali ako emotionally starved, Akienda yani hana furaha kwake, hacheat because of emotion.
Kucheat ni kucheat.
Ana cheat kwa sababu emotion ndio.
Bro, there's no standard of cheating, there's no matrix, bro. Wase wanaweza cheat tu juu aliona huo msee ana smile poa.
Hey.
Eh.
Ati Jonas,
But let me ask yourself this question. Why is your girlfriend cheating?
mi lazima imepita.
That's the main thing.
Exactly.
Because sina nimekuambia mimi na take ndio nimesema, lakini ngoja, watu wangapi hapa kwa meza wanaweza take responsibility if their significant other amecheat?
Dem haezi cheat tu hivyo.
Kutake responsibility aje?
Ulikuwa wapi?
Sio ishaenda.
Exactly. Ndio nimewambia mimi naweza.
Sasa kaishaenda. Hata nikitake responsibility.
Where was I when she was cheating?
Bro, why should I be there when she's cheating?
Lakini hiyo ni swali kali.
Manake anaenda ya kitu ambacho umpatii.
Exactly.
Na kwa nini wewe ndo uwe provider?
There's always better out there.
Ulikuwa wapi?
Be with me because you want to be with
No, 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 no.
Ulikuwa
me.
No, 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 no.
wapi?
Listen, listen, bro.
Be with me because you want to be with me.
Bro, no.
There's always better out there.
No, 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 bro, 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 bro.
Rafi, kuna mwanaume ana perform kunishinda.
Don't. Wait, wait.
Si ndio?
Moderator, moderator, ngoja. Ngoja tukujibu.
Twende.
Sikiza. Do not put someone's daughter to be with you because ati anakupenda, man. You must provide value.
Of course.
Exactly.
Alafu, so ngoja.
Value.
Value does not just come monetarily ati kwa sababu it's transactional.
Absolute.
Bro, value is stretched over everything.
Kabisa.
So usikuja ati she should be with me because she should be with me akule masukuma wiki daily. Z bro.
Kuna ule atakubalia sukuma wiki bro, acha nikwambie.
Sasa sijui unamtesa.
Ah, ngoja Rafi, sikiza.
Eh?
Nyinyi ambao mna pesa, huwa si nawaambia time yangu labda haijafika. Kuna time labda mimi nita afford mtu ambaye hizo sukuma ni hali, lakini sasa ambapo nala sukuma, kula sukuma na mimi.
Bro, nikuulize ukweli.
Otherwise there is better out there that I cannot give you.
Nikuulize ukweli.
Go be with that.
See, then you go and be with that girl mwenye anapenda hizo sukuma.
Ah, remove bro, bro. Eh. Sikia.
Na kwani mimi niko najiweka aje?
Tawa, tawa.
Wewe unapenda vibe yangu, you have a template of a man you want and then unaiekelea man you fall for.
Tawa. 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 Tawa.
I am the man you fall for.
Tawa, tawa.
No, may I have a question for you?
Unakoseanga sana.
I have a question
Tawa.
Ah,
for you. No,
Tawa.
unakoseanga
no.
Tawa.
Uh-uh.
Tawa.
sana.
I want you to live in this reality.
Ah.
Skia, I want you not to be hyper emotional. I want you to live in this reality. Structure yourself and understand the people you are dealing with. You understand?
Niambie.
Understand what if no, understand the ladies you are dealing with. The era you are in.
Exactly.
The generation you are dealing with, bro. You're going to weka msee wenyewe kwa nyumba ati kwa sababu lazima nikufie kama simba. Bro, tushatoka huko. Ni what value do you bring on the table? Hakuna cheti I am a nice guy. How many nice guys are out there, bro? Hakuna cheti I have a big dick.
Many.
How many big dicks are out there, bro? Hakuna ati I have a big car. How many big cars? Value, bro.
Ziko.
You have to stretch your value beyond one aspect. You have to stretch your value. Iwage tu vitu mingi zenye zina kipode. Udem akifikiria mana hata si luku, mse anadimbua, hata siku ni dimbua, mse ako reliable, hata si reliability, umse ni wa mi. Una get different aspect, but huwezi sema ati the struggle, ati you should be partners in struggle.
Of course.
Hakuna raha na struggle, bro.
Hiyo mimi sijasema.
Exactly.
We leta yako nilete yangu, tuzicombine tuende mbele.
There's no trophy. There's no trophy for suffering. Msije mkani misunderstand. Mimi hata nishapewa lift kwa gari kubwa karibu niache namba.
Eh.
Na waelewa wanawake ni najua.
Si ndio? Sasa we karibu wache namba na mwanamke.
Bana, unajua.
Kuteseka si flex.
Kuteseka si flex, naelewa.
Kuteseka si flex, bro,
Walai.
Au sio?
na kutesa mtoto wa mwenyewe si flex.
Ai, hapana.
Haikwangi intentional nayo.
Haya, sasa acha ule dem ajibu ile swali.
Kabisa. Haya, ni nini hiyo huwezi forgive, Ashley?
Ashley.
Si nimeshajibu.
Ashajibu.
It's sex.
Ushajibu, tulikuwa kwa Matt King.
Inaenda
Hivyo.
Rafi alishajibu, Rafi amejibu.
Oh.
kitambo ilikuwa sex solo.
Siku hizi.
Eh?
Siku hizi.
Siku hizi
Lakini siku hizi.
siku hizi sasa ka uko intentional ati tuko pamoja, unajua kudate si kukulana. Ka uko hapo time niko down, time tuna grind, as in support yako I feel. Uko time yenye ni beneficial kwako. Uko hapo juu ni beneficial kwako, unacheki.
Imepause.
So mi ukishaacha kuwa intentional, hiyo nayo nitakwambia, unajua pia makosa si makosa ka ukusema.
Imeisha hivyo. Kukuwa intentional ni nini?
Dem ni intentional anadai kuwa hapo.
Yaani amesema nia. Amesema nia yake kuwa anataka uwe chali yako na ana work towards that goal, kubuild towards that type of thing. So you be intentional with your, usinieke ati ni Nijijazie, mi siwezi jijazia. We sema we ni demu ya nani ama we si tujuange mapema.
Si ndio venye nilikuwa intentional nikikuuliza kwa dem yangu.
Venye mi nikikukatia pia lazima uniambie umekubali.
Bas.
Hatuwezi kaa tu tukifloat.
Kwani hebu ngoja Rafi, inafikanga time kuna udema mjui ni wanani?
Wewe si ndio? Si anaweza kuwa wako na si wako.
Ah.
Vipi? Hey!
Walai siku hizi.
Mi unajua sijakuwa kwa soko. Mi unajua nilirudi kwanza imechafuka, lakini sana.
Bro, soko imechafuka.
Soko ni chafu bro.
Nisema soko kuna watu watatu, ule anauza, ule anunua na mwendawazimu. Mi ni mwendawazimu.
Kuna watu watatu. Mwenye anauza, mwenye ana wanne. Mwenye anauza, mwenye ananunua, window shopper, na mwenye hata haezi window shop,
Na mwendawazimu. Bana.
Anapitia tu.
haezi uza, haezi nunua.
Hawezi mwendawazimu. Anyway, nataka nijue yani imefika wapi sahi? You can't go back to whatever felt comfortable. Cause ka tunaongelelea ma exes to exhaust in a way, watu wajue out here ukipewa chance. Hakuna, unajua kila mtu anasema yeye ndo mzuri. Hakuna ile wewe unakumbuka ulichafuanisha. Nataka ukuwe honest sahi na Mbogi. Unajua hii ni mimi nilichoma. Na kama hakuna pia utuambie, hii ni mimi nilichoma. I can't go back to juu ndo mimi nilichoma hii relationship. Iko. Tuanze hapo kwa Grace. Tuanze huku leo. Tuanze huku leo. Ashasema.
Sidhani kuna yenye nilichoma.
Ai.
Because when I love someone, I'm always intentional.
Meaning wendo huwa unaachwa.
I give it my all. Mi kuachwa? No.
Ni gani uliachwa? Hujaiachwa?
Hapana.
He.
I know my worth.
We. Rafi, kuna ile ulichoma.
Ai.
Ati ai, niulize ni ipi?
Ya amejibu zote.
Sawa.
Yeah.
Rafi, kuna ile ulichoma?
Imeisha. Bro, lazima uchome.
Ai, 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 gani?
Lazima uchome.
Ai, gani hiyo?
Lazima uchome because at the end of the day unajua hii relationship haina manual. Hii haina manual.
Haina manual. Ah.
Haiko kama
Hamjachoma bado.
Ai.
na book.
Haiko kama na kabooklet.
Hakuna mtu atakwambia vile kuishi.
So utakuta matime hapo umejikuta tu yani mi nilikuwa na mpana su, alafu unajikuta uko na mpana su mwingine na things happen na unachoma.
Aha.
But what I can say ni mi naweza sema mi nikiwa kwa relationship si mse wa kuchoma. Mi ni mse very predictable. Kuna zile vitu zenye nakasirikanga zenye utajua tu.
Of course isifike hapo.
Kuna vitu zinanifanyanga tu na kwa gufu utajua tu, unaona.
Bas.
So kuchoma lazima uchome. But my sister, I'm surprised hujaichoma.
Ati hajawahi choma, hujai choma.
Congratulations. Perfect relationship.
Perfect relationship.
Eh?
Wacha tu
Okay, nyi kwenyu kuchoma ni kama kufanya nini basi?
Yaani kuchoma ni ile umefanya kitu
Kuban.
alikuacha, yeye ndo alikuacha, uliblanda.
mpaka chali anakuacha.
Uliblanda hadi akaenda.
Uliblanda mpaka akasema zi, huyu dem mimi simdai.
Zae.
Si maybe kwangu haikuwa kuchoma, kwake ndo aliona nimechoma.
Hujaichoma.
Huh?
Kwani nani anadetermine? Si yeye ndo receiver.
Si yeye ndo victim.
Wewe unadetermine hujachoma aje na wewe si receiver of what you are doing?
Yeye ndo victim.
Hiyo uone ude wewe.
Na anashangaa rada.
Ah, ulido nini? Hiyo ndo tunataka kusikia.
Hebu kwanza Grace atujibu as
Grace, tuambie.
Yes.
mtajibu.
Ni gani ile ulichoma?
Mimi niliwachwa.
Uliwachwa, ulido nini?
Yes. He said we are not compatible. Like he's not ready for this. Na ikaisha hivyo.
Ulikuwa umefanya nini? What was your immediate actions to that conversation?
He was not communicating.
He was not communicating.
So I asked, why are you not communicating?
What is communication? Wewe unajua mnasemanga tu hii kitu.
Like, for example, uko na issues, ama niko na issues. When I'm having my issues, nakwambia. Yeah? When you're having your issues, mi nazisikia from someone else.
We?
And I'm like,
Hebu ngoja, ngoja, ngoja. Kama hakuwa anaisikia kutoka kwa bestie sijui, lakini tutarudi.
why?
Shikilia hiyo kwanza. Tumalizane na unajua hujatuambia bado.
Hiyo point yangu. Okay, the reason I'm saying that ni juu huyo chali alinikasirikia cause nilikuwa naongelesha mabeshte wake.
He, he,
Hiyo pia ni reason.
So as in
he, he, hiyo ni reason.
Volume, volume.
Hiyo ni reason. Hiyo ni reason.
kuongelesha mabeshte wake.
About what exactly?
See, being friends with them.
What do you benefit from a male friendship that your boyfriend is not giving you?
So you're trying to say when you're in a relationship, you're not supposed to be in with male friends.
You've never been a man.
That is a very good question.
You've never been a man. Try and think like a man.
Wait, wait.
Why is that man your friend? Anangoja chali yako achome. Ama anakosea wanaume.
Hebu tuulize madem alafu hili ndo swali nauliza.
Eh.
Is it okay for your girlfriend to have or your partner to have friends of the opposite sex that they usually chill a lot with? Is it okay?
Ina depend. Ina depend sana.
Na nini?
Si hii kuchill ni aina gani?
Utajuaje, bro? Si wana chill wewe as long as hauko.
Wewe si unachillingi na mademu?
Bra.
Eh.
Ni inakwanga kuchill gani?
Sasa ndo na tulia mimi.
Bro, wewe uchill na madem.
Eh. Wewe unachillingi na mademu.
Aha.
Sasa atachill venye wewe utachill.
Sasa manzi yako ameenda kuchill na maboy, vile wewe unachillingi na mademu.
Nakwambia body language bro itai kudanganya.
Sasa tuseme ata assume body language yako. Kama unahagiana na hagiana, kama una tap hapa na yeye anaguswa hapa.
Eh. Eh.
Kama umekelea mkono hivi.
Eh.
We maintain sasa, we ndo utakuwa unachoma sasa.
No, that's wrong.
Eh?
We ndo utakuwa unachoma.
Hiyo ni wrong.
Eh?
Eh.
Zi, we hapo
Wewe unaonaje? Swali.
Eh.
tulia, maintain.
Swali ni
Mi na kucheki, na cheki mali rafi yako.
Ah, ni sawa. Sikia man. Uh-huh.
yani angalia it in this aspect.
Mi nasema
Wewe ni mwanamume, unajua ukichill na dem kuna vitu tu kadhaa zenye unataka, si ndio? So think it like venye wewe ukichill. Now we are not talking about niko na dem sana chill na wasi wengine innocently. Wewe chill na madem aje? You are either hunting or participating. Zinakuwa tu two modes. I'm either there as a participator, I'm there as a hunter. Unaona? I can't be docile. Unaona, nikiwa docile inaua the mood of the room. Unakuwa overlooked.
Because women are always feeding off your masculinity energy. So amekuangaliaje? Inaweza kuwa yes, wewe ndo the male
So swali ni uko na mpanasu ana chill na wanaume, wewe unaweza sikia comfortable ama unaweza ruhusu ama wewe kwako ni fine ama si fine?
ume.
Hiyo ndo swali. Considering wewe ni mwanamume, so you put it, wewe una chill na mademo wengine naye ana chill na chali wengine.
Okay. So ukiweka in both perspective ina depend.
Okay.
Ina depend sana.
Na
Si hapa tumechill na madem. Tunafanya nini?
So
Sasa ina depend. Ina depend ni chilling gani.
Wewe ni chilling gani haupendi yenye akichill na maboy? Ya kupigwa stiki, kupigwa ndiole, kukisiwa.
Hizo zote bro.
Sasa si uanzaje?
Haya, inafikaje hapo? Inafikaje hapo? Walipatana wapi?
Exactly. Like Matt King, wewe ni ndume, unajua hizi vitu venye ziuanza, venye zina progress, venye zinaishanga.
Una get match? Usilive vinani eh.
Unaona?
Aha.
So hakunanga okay, mimi sitaki kukwambililia, but maybe kuna some form of chilling yenye unaweza, kama tuseme mrembo wako akikuja hivi akipiga podcasting, hiyo unaweza ruhusu. But the question is, if you start ruhusu na kutoruhusu, which one do you ruhusu and which one don't you ruhusu? That is the question.
Where do you draw the line?
Time.
Time.
Time yenye chill. Na akipigwa quick ya 5
Haya. Manzi yako amekwambia,
Tulia.
minutes, na akipigwa quick ya 5 minutes.
ngoja. Manzi yako amekwambia, Matt King, from 6 to 7 p.m.
I'll be chilling with Rafi
I'll be chilling with Rafi.
We tulia.
Sawa?
at his crib, smoking weed.
Mjage.
Huh?
Tulia, mjage. Umeniuliza aspects. Kwani ni kibao, kuna time, kuna nyingi.
Si ndio? Uh-huh.
Na semi time as in.
So what you're saying ni utakuwa poa in some other aspects na aspects zingine utakuwa poa.
Wewe ndo umesema naweza kubali chilling kai, unacheki.
Mi sijasema, nimekuuliza.
Ni sawa.
Wasanii!
Ni sawa, okay. Mimi
Wacha nichukue wasanii. Wewe?
wewe unafurahia sana wewe.
Sana. Leo umepatikana. Twende sana.
Na ni Rafi ananipina hapa lakini sawa.
Na ni Rafi anakupina hapa.
Time kuna sequence. Ukichill na msee sana na inakuwa ni issue.
Okay.
Hiyo ndio ilikuwa point yangu.
Kwa hivyo wewe ni the length of time unaspend na msee, see what you're doing with that person.
Nilianza na what you're doing, alafu time.
Okay.
My question to you.
Is there another one? Ndio nisi.
Wacha tufungue hizi maswali.
If this guy hawa
Na tusahau tuna warembo wase. Lazima tuwa involve.
Ngoja.
warembo wanaleta the
Acha tumalize vita hapo before tuende huko.
si ndio?
Watuambie vizuri.
So the question was
But the question was, are you comfortable with your girl chilling with a predominantly male crowd?
yes.
Plain and simple, whether yes ama no.
Matt King. Yes ama no?
Hiyo ni noma.
Yani no bana. Si ndio?
Haya, mrembo, ngoja tuende mrembo,
Mrembo.
Mm-hmm.
mrembo. According to you, if you have a guy na yeye mazee crowd yake ni ya mabich tu yani. Yani wewe ukimpata tu ni madem yani.
Wewe ni shoga.
Hayuko eh?
Exactly. Pia hiyo.
Kwa nini ni shoga?
Shoga.
Ushaona? Kwa hivyo wewe tulia, tulia,
Hapana.
And then
usikatae sana.
Good question.
Ni opinion, unaona vile Matkin pia hatujakataa sana. Ni opinion yake.
Hala.
Yeye amesema ukichill na wadada sana wewe ni shoga.
Mm-hmm.
Wafundishwa kupiga Cutex. Ama rada zako ni gani?
Wanakupodoa.
Si ndio? Kwa hivyo utakuwa comfortable.
Ai, siwezi kuwa comfortable.
Wewe mrembo. Tuseme ukweli man. By the time mazee mimi nimeingia kwa hiyo life yako, mimi ndo best yako mwanamume. Mimi na budako.
Exactly.
Unaona?
Exactly.
Na bro yako. Ushanipata? Si tunajua wanaume, si tukikuita chilling, tunaweza kuwa tuna chill ama tuna chill to chill. Unaona? Unaona? So venye mi najua nimekwambia mwanamume usually assumes two type of postures. You either participating or hunting. And if you're not participating, then your energy is not felt in any way. Unaona? So mi sijui kama umeenda kuchill na a hunter or a participator. Na kwa sababu sijui that need for a male friend yenye una male friends yenye unataka, yenye ulikuwa una feel lazima uvalidatiwe with that testosterone. Mimi nimekujazia ndi na masharubu na manywele, yani testosterone for days yani.
Itafute kwangu. Zote.
Yani wewe chagua ni siku gani unataka kuikula. You get? So we have to be very careful.
Mm-hmm.
If you still find that your lady is chilling with guys, it means she's still supplementing that need of testosterone. Haipati fully kutoka kwako. You have not assumed your role as a man. Hauja stand, hauja rise up to the occasion. Haiwezi kuwa ati demu yangu ni best ya marafiki zangu maboi sana. Aje ati hata kama siku wanaweza chill.
Ati manzi yangu ana chill na Rafi.
Wanachill wakidunini. Manzi yako akichill na mimi bro peke yetu sisi bila watu wengine, wejua.
Ai.
Ah.
Labda niwe na kuheshimu yani. Ama niwe niko na manzi ndo sita participate.
Ai, hata ukiwa na manzi bra, sikuamini.
Lakini nikiwa single bro.
Lakini
Eh?
Hunter.
umesema umeiweka nikaa sasa hiyo ni shida ya boy, dem yako ana chill sana.
Ah, si ni shida yako.
Ni shida yako.
Joe, by the time you see, you're not just a pillar of strength, you are an educator, sawa?
Shida yako.
Kuna kitu ambayo alijieducate mwenyewe,
Masculine energy.
Ah, naka udem ni habit haezi quit.
akabuild pattern. Ndo
Hapana.
Ah, uliipata hapo.
nakushow you are at fault. You will have either ku accept ama ujiondoe, because that is a train wreck waiting to happen.
So wewe ndio umejiweka hapo.
Tumeenda kukunywa na kina Kama. Bro, you for real? Your lady na kina Kama ameenda kukunywa in Kitengela.
Ai.
Wewe kama umelala kwa nyumba, you for real?
Enyewe wewe ndio uko at fault.
Na kama nimekuinvite.
Na kama umeni-invite.
Twende pamoja.
Na kama umeni-invite ita depend kama wase ni watiaji.
Ngoja, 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 ngoja.
Juu pia unaweza kuwa umeni-invite kwa wase unajua sipendi.
Ngoja, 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 Rafi, Rafi, Rafi.
Unaona? But
Amekuinvite juu Uniboy alikuwa na exist kwa life yako before ni kama.
Zi ni best yangu na ameniita form.
yani amekuinvite kwa sababu gani? Ameona ni aje nikienda peke yangu, huyu mjamaa nikirudi atakuwa yani sikia
Anakuitaje form? Anajua uko wapi, anajua uko na nani.
Si ndio?
bro, hujainvitiwa na
Wanaume tuko na respect kama una roll na Rafi, nikitaka kuroll na wewe na siko sure sina, naambia Rafi tokea na ule dem.
sikia. Sikia, sikia, si hivyo. Yani siusikiza, yani wewe
Nakwambia wewe kuja na Rafi. Mbona mimi ni ama wanaume pia
Hujaelewa,
uelewi,
Chill,
hujaelewa.
siusikize.
hujarada.
Yani dem yako ameinvitiwa na machali wengine.
Aha. Kwa nini?
Ngoja, haijalishi ni birthday ya mtu wa class, ni
Relax. Eh.
Exactly. Kwa hivyo wamejuana kama sija exist.
get to sikia, hata kama umeexist na wakajuana, kwani haizi invitiwa?
Eh.
Wamejuanaje? Katika harakati ya kujua demo huwa unajua kuna mtu.
Bro, kwa hivyo wewe, Tawa, be reasonable.
Kuna ile respect, una respect ile nyumba kama mwanaume.
Skiza, Tawa, I need you to be reasonable.
Of course.
You want to tell me your lady can't know other male guys?
Mhm.
Anaweza
Sasa mmoja wao mwenye anajua hata ni shopkeeper amemwambia siusikie.
amfanyie birthday. Hai, uongo, staki.
Ba Tawa, Tawa, sikia,
Hapana.
Ah, we chill.
Tawa, Tawa, you must listen to the question before you respond.
Haingii kwa kichwa Rafa. Yes. Niambie.
Unaona?
Mhm.
Because understanding is also part of responding. Uko na bibi yako, ako na workmates, ndio?
Yes.
Ni birthday ya workmate. Sawa. Birthday hata ya bosi yake. Sawa. Birthday ya tuseme sweeper wa huko, cleaner wa huko.
But they are watching, ndo tusibaki tu kwa maboss. Sawa? Wamemuinvite. Ai, please maze madam, umekuwa poa in my life, please niko na kambuzi ya get together, kama unaweza kuja tokezea. Amekwambia oya, nimeinvitiwa na watu fulani jobo, you are my spouse, twende. That was the question.
Ah, hiyo.
Now umeelewa sasa hivi ile no, nakwambia ulikuwa alipuka. Sasa no, but the question before that was si ati amekuinvite alafu mi akiniinvite of course nitatokea na
Nashangaa mna urafiki gani?
Mm.
pull up my big boy pants,
Of course.
Mm-hmm.
unajua, na handle that shit, unaona. Na kama tuko poa naweza pia niseme ni aje, since mabest zako more than me, we ishia, unaona, juu labda mi sijajipanga na hiyo do, wasenda waka pull up mamoet, mi niko kwenye manguai, unaona. So sometimes yeye kuitiwa vitu si mbaya, but bro, once an alpha steps into the equation, every other betterment, metro wote hadi to gay itabidi wamekaa kando.
So ndio nilikuwa nasema nini? No, Rafi, at that point huyo dem kudecide kuenda hiyo party ni yeye. Kwa sababu gani? Anajua whoever is going to be rolling there.
Ah, bas cheki.
Ukisikia tu Dorime, unajua kama wewe unajua chali yako vile ana ball na wale watu mnaenda kuroll nao.
So ngoja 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 ngoja. So beyond, skia, beyond, hujaelewa.
Dorime.
So the point was this: beyond her making that step, before that decision is made, huku nyuma umemueducate aje, umemculture aje,
Of course. You wanna chill with the big
Mm-hmm.
yeah, anajua when she's faced with such situations atarespond vipi.
boys? Vipi?
Si atarespond hivi alafu mkasirikie.
Bas.
Hizo za kasirikiana lazima tukasirikiane juu initial tunaanza, tuna set parameters, tunasema ukienda this is too far, this is too deep, umeona?
Mm-hmm. Yeah.
So we blame you as a man ukitekewa kwa sababu there are things that you are supposed to educate your woman kuwa ukifanya vitu zingine unaniumiza, unaona?
Step up. Be the alpha.
Ukifanya vitu zingine hatunapigiwa ndo ukakunywa na mandume, mi unaniumiza roho na mi unanifanya pia na kwa ina point kuwa I cannot predict your behavior.
Dorime.
If I cannot predict you kuwa nitakuja na nipendwe, nitakuja na nipate mtu ananipenda, ama nitakuja na mtu ambaye ako na concern yangu na ananijali, then if I cannot predict that, you cannot be my girl, unaona? Yes, we must make this thing predictable. Tukikosana, we give each other space kidogo, tunyamaze, then we come and talk about it. Ikiwa moto tunaiacha, tuongea kesho kutwa. You understand? We have to be predictable. Your unpredictability at spontaneity doesn't work with relationships, bro. Spontaneity ni kwa zile vitu mnataka kwenda kufanya, but even those ones must be predictable because there's also planning. Me, I'd rather dem yangu aone tumeifanya spontaneous, lakini nilienda nikalipa hoteli kitambo hadi namwambia let's walk into this one. Nimechoka kukaa kwa, you understand? To hide spontaneous, but me I have to plan.
Mm-hmm.
Kweli, kweli.
Unaona? So hizi my relationship thing with exes, it depends, bro. If I'm single, but it's fair game. My ex can be my next if I'm single. Lakini ukiwa na msee, mi siwezi rudi kwa ex.
Kabisa.
Juu sasa na feel every person mwenye niko next naye is the next growth yenye nahitaji. Unaona, na usipo grow kwa hiyo point, then you have to step up to the next growth point. Na iko different kwa everybody. Some people want to grow emotionally. Kuna mwingine atadate msee juu ako na maganja, grow financially. Kuna msee mwingine anataka kugrow maybe business wise, ndio maana mademo anadate maboss wao. Unaona, kuna mwingine anataka kugrow in terms of individual, wana pocket money, ndio maana wanadate wazae wasi wako na do. Unaona, so everyone has their own parameters.
Kabisa.
Lakini
Tutatu.
But also wait, on that point of setting parameters, like, see, okay, dem yako anaenda out with those Dorime guys because maybe you don't even put any effort, you don't even take her on dates, like even the basic things, bring her flowers.
Dorime.
Why are you setting perimeters if you don't even do the basic things?
because me, I'm the dick guy. You know, if I can wait, if I come to this relationship and I say, look, me, I'm not the money guy, me, I'll be the pleasure guy.
Why are you with me? Why are you with me?
I'll be that guy mwenye mazee ukikam wewe umetoka madorime lakini nakuimbisha tena hiyo ngoma. You understand? You have to know why are we together.
Yes.
If you're together na wewe utahustle kando utafute madorime, that's okay because that's an understanding we have come to.
Ni sawa. You're still coming back to me.
Umenipata? That's an understanding yenye
Huh?
Ai, uongo.
hiyo ni understanding yenye.
Wait, that's acceptable.
No, I'm saying, listen,
Ah,
Unajua relationships ni tofauti.
sikizeni. Haya nasema if If mimi nimechagua dem ambaye anapenda hizo vitu mafancy na maflowers, hata kama kila mahali tukitembea kuna flowers, lakini lazima nikachukue a specific color with a specific na hata si flowers zozote, lazima iwe rose ama nilete malili nini, you understand?
Dam.
That means mimi nilichagua mtu wa hiyo character na nilikuwa najua kuwa nisipo provide hizo vitu tutakuja kuwa kwenye in trouble. Umenipata? But mimi kama the head of my family, I must choose someone who is compatible to my desires and needs, and you can always find these people.
Yes.
Unaona, mimi kama nataka dem kienyeji ambaye hata atanitisha atanyoa nywele na atanitisha 50 bob ya kunyoa nywele na yeye pia ata bro, nitatafuta huyo, unaona?
Compatibility.
But huwezi tafuta mazee slay queen alafu you will be surprised akitaka kuwa na vitu za kuslay, unaona?
Unakosea.
Hiyo unajua si keep it like this kwenye hii economy mazee.
Makosa ni ya boys.
Nikikwambia you will 100% rely on me, I'll be lying to you, especially kama babako yuko. Ushanipata? Yeah.
Acha niseme hivi, Rafi, unaisemaje?
Ngoja.
You are called upon your father until you are called upon another man.
Yes, unaona, this is what I feel like, na si kitu mbaya for the ladies, because also our fathers have set a high standards and some have set a very low standard.
Yes.
It depend na vile mwenye ana interrogatiwa. But sometimes you take what your father does for you with his years of working and his years of hustling and his years of experience and his networking. By the time anakufanyia zile vitu anakufanyia, huu ni msee mwenye amesota, amelala kwa bedsitter, akajiinua mpaka akawajengea mpaka mko mahali mko, amekuingiza uni. You understand?
Alafu unakuja kuwekelea classmate.
Now you get someone like that. Na wewe pia kama boy pia, si ati ukuje tu mkundu firimbi hata unanga kitu kila siku.
Aki.
Hiyo haiwezi kulika. Sawa?
Wala.
Lakini you must find that person who your strong suit is something she cannot leave. Whether it's your charisma, whether it's your funny side, whether it's your character, whether it's your physical build, unaona, whether it's your ability cash wise, you must find someone mwenye ile kitu yenye hawezi kuachia ndio hiyo kitu yenye wewe uko nayo mingi. Unaona, whether it's ambition or nini. Otherwise, if you find someone mwenye ako tu in that zone yenye you are provider, alpha and omega, utahema, bro.
Utahema.
Kuna watu wana mihela from here to China, bro.
Hey, there's always better out there.
So find mse mwenye anajua maze, hawa wanaume wamekuwa kinibully, hawanijali, but mi nikiongea ukijana yu nisikiza.
Compatibility.
Kuna vitu, but pia nao siwe mtu wa masikio kusikiza.
So unatry kuoffer kitu yenye do inunue.
Hapana, juu pia unaweza offer dona inunue. Una offer kitu ambayo hauwezi achwa hata iwe nini.
Unajua, for the longest time a man alishajua anaweza kapata kitu kwa sababu ako na pesa. Usiseme ati you have the best sex hujapitia pale kwa Inangi. Usiseme you are the best cook, mazee kuna mahoteli hapa nje 5 star. So inafika mahali we mwenyewe mwanaume hawezi nunua mtu wa kumhold down, mtu wa kubelieve in his vision, mtu ushakuta, ushapatana na huyu mwanaume, mmepatana wapi?
Exactly, yeah.
There's a saying.
Mmepatana wapi?
There's a saying.
Compatibility nilikuwa nataka niguzie kidogo tu, nisikasirikiwe na Wakristo, manake huwa wanatoka nyumbani na wedding, si ndio?
No.
Bado hujaishi na mtu ukajua. Ni utafadhali, afadhali ujue mtu baka niseme ngono yake iko vipi, sijui kama compatibility inafika baka kwa sex, lakini sitaisema leo compatibility inafika hadi kwa sex. Usije uka settle for less, manake ni huku unajua kuna ile ambao ndo maana
Wajua hizo matters huwa tunaweka na pressure bure.
hakuna pressure, no pressure, no pressure, no pressure.
Wajua kwa nini? Angalia hapo kwa sex unaweza kuta mtu hajabarikiwa na pumzi, unaona? Haezi, yani tusema,
Ndio nasema compatibility. 1 minute man kwa huyu inaweza kuwa anaenda 1 hour hapa. Ushakuta compatibility, lakini kwa kuwa hawakupatana
yani mi naona muhimu ni masikizano, unaona?
bas.
Mimi muhimu ni we can be as uncompatible as we are, but can we function? Unaona? Mi naweza kuwa napenda reggae, we hata hutaki kusikiza ngoma za kinyozi venye wasee huziita. Unaweza kuwa ukiweka hizo mapop zako za to chick songs na to chick movies, mi nasikia ni kanta dedi.
Lakini una adjust.
Unaona? Lakini unapenda kampanya yangu, unaona? Ukiwa around me unasikia mazee hii ni yin and yang, unaona? So mimi I don't look for compatibility, I look for functionability. Bro, unaona wazazi wetu sometimes wako tayari yani wavumilie vitu as long as sisi hatutaona.
Why? Because they are functioning. They are not compatible. They could have been hata budako labda kuwa first choice ya mamako, lakini that was the most compatible part or functional partner for your mother. Juu ukiwa na taste, you are looking for compatibility, juu uko na taste. But if you are functional, you are looking for mse mwenye mnaweza move pamoja. Anaweza kuwa hata ni mbilikimo ama nini, lakini huyu mse ako na bidii. Unaona, unaangalia huyu dem mazee anajituma. Unaona, unaweza kuwa mse haujawahi bro, usibague,
Akajitomea kwa mtu mwingine. We have to be compatible.
Eh.
usibague.
Functionality tunaumizana. Nimekuunderstand kwa sababu ndo sahi na understand mimi. Hata kama tuko live, mi huwa siogopi kusema nishaona parents wangu walienda separate ways as early as possible na wakaheshimiana hivyo because they were not compatible. Na sahii nawaona tofauti, nasema
No, they only separated because they were not functional, bro.
ndio nasema wangebaki waseme ati kwa sababu we are functional.
Ah, si wangebaki.
Walikuwa functional in the 90s.
Kwani watu wangapi wanabaki?
Mwalimu na engineer yako pamoja, hii ni six figure.
Kwani ndo wa kwanza kusikia mbaya kuhusu wife yako?
Hapana, walikuwa nayo lakini wakaenda separate ways, manake walikuwa kama compatibility.
Unajua nini?
Acha nikwambie Rafi, ni muhimu tuheshimiane, tuseme tulivibe ndio tuka vibe, hata ni tukajaribu maisha pamoja, but we are not compatible.
Ah, ah.
Ukiweigh in useme we are functional, okay,
Bro. Bro, you can be compatible but you're not functional. Nyi watu wawili mkipatana mazeni mangwai, mko lazy, hakuna kitu mna inspire, mko na downward spiral because you're compatible.
yes, compatibility.
Hiyo ni compatibility, man. Compatibility goes in like, it goes in taste, it goes in demeanor, it goes in thoughts.
Of course, kama tunafikiria sawa, si ni mimi nakujenga unanijenga,
Alafu it goes even in company. Sasa ndo nakwambia, yani compatibility does not build a relationship.
basi kama nyote nyi washenzi.
Bro, afadhali muwe
Sikiza, kama tuko compatible Rafi, if you are with me na vision yangu, tunainuana.
cheki. Hauje
Functionality ndio hiyo, we are not compatible lakini tukija pamoja.
ladies, ladies, ladies,
Ama mnaonaje? Can you be with someone you're not compatible with lakini mna function pamoja?
No, okay.
ladies, I have to ask just one quick question. All the guys you have dated, are those guys, man, huyu ndo alikuwa my dream guy, ndo nikadate? Hakuna yule mse mwenye alikusurprise like, man, huyu mse ni genuine?
Yeah.
Wow, like hatuko compatible, like hata likingi zile vitu na like, but kuna as you get, you go beyond the visible, you go beyond the wants and needs, and you go, unajua mbona wase tuseme wase wenye wanawatoi hukuja wanaoana?
Can fun.
Naona they went beyond compatible, ati kuwa sote tuko na watoto nje, so mi nakuja na wangu watatu, naona kuja na wangu wako watatu. They went beyond that. To build a family you need functionality.
But your functionability, see, in short, hampendani. You're just there because you're functioning.
Huh.
So that's when the guy or the woman ataanza kucheat in that marriage because hakupendi,
Thank you.
In short yani, you've gone beyond love, you've gone beyond cheating, you've gone beyond.
ako tu hapo for the...
Hizi ndo vitu zinatugonganisha to look. Mazee, you've never seen cartel couples. Nyinyi hamjaona hizi manakos, hamjaona Queen of the South, whereby look, it's no longer about sisi fucking each other.
My
This is beyond the bedroom.
Rafimas, my emotions.
This is legacy building. Ngoja nikwambie ingine.
No.
Haujaona?
Hatuishi, kwani tunaishi sahihi Rafimas?
Ngoja nikwambie ingine. Ngoja nikwambie ingine.
Ai.
Politicians' wives.
Hapana, sijafika hapo.
Ngoja nikwambie basi. Wajua, even if hujafika point fulani, learn from other people's experience.
We have to be compatible. No, we need to Z.
Learn from the examples, bro. Hii point utafika na wewe utakuwa ahead.
Rafi. Sawa nakuelewa. But isifike mahali ati kwa sababu we are functional ndo tuko pamoja.
Yeah. Only boys, bro.
Ati we have looked before, we have looked beyond the money, we have looked beyond the love.
Bro. Bro. Only boys here. Only boys want.
Tumeba
Only boys want, bro. Only boys. Nataka demako hivi, nataka dema. Only boys, bro.
I'm a boy.
Then, skia, if you are a boy, bro, if you are a boy, it takes a man to raise a boy, bro.
We.
You need to get out of that zone because soon you will be called to raise a man.
Ai.
But compatibility is not only about appearance, other stuff.
Yes, that's why I'm saying by the time you are done with being compatible, by the time you are done with all the aspects zenye zinawaleta pamoja,
Mimi nasema
Ah.
functionality is what keeps you together.
So Rafi unasema
Keeping together. Me, I'm going beyond tumependana jua hii. I'm going beyond tumejuana jua hii. I'm going beyond tulijuania hapa kwa club, kwa jo. I'm going beyond that.
aya.
functionality labda kama mko na mtoto pamoja. If you don't, Move.
Na kama Let me, ngoja, nilikuwa nampatia example.
You deserve better, you know your worth. Usiwahi mahali ambapo kama hapo unasema we are together just because we function together.
Sikia, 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 sikia. I want to give him another one.
Nachukia hiyo sana mimi.
House of Cards. I want to give him House of Cards. The president and his wife, they were not even, the president was gay. But because they were fighting for a political seat, they never divorced.
Ai,
Ngoja, ngoja, ngoja ni
hata
But that marriage was sad.
Margaret Kenyatta alikuwa South Africa
sikia, sikia,
I know.
Muigai akiingia presidency na alirudi Kenya.
sikia, sikieni, sikieni, sikieni.
Hizi functionality bro, wache kwani nike
Functionability, bro, and building goes beyond. Sikia, sikia.
Abo Rafi.
When you're working, it's beyond your feelings. When you have something to do, it's beyond your feelings. Unajua mimi nikiwa na work with my wife to build something bigger, it doesn't matter kama tulikosana jana na leo hii biashara yetu yenye tunahitaji kufanya irudishie do kwa familia. You understand? We must go beyond feelings. We must go beyond ulinimake mazeni kafe. We must go beyond that. That does not make a relationship last. You must have clear cut goals. Sisi ni couple wa aina gani? Sisi ni couple ama we are just dating?
Ai, mkisahau hizo memories hakuna kitu hapo.
What do we strive to be?
But you may agree, lazima mkuwe compatible, and then you get into function, but yeah,
Yani, I have agreed and gone beyond agreeing.
Of course, of course.
What I was, yani
both of them.
Ya Rafi
sikia, sikia,
Yeah.
Mas ni ile ya Jay-Z na Beyonce, hata akicheat najua hapa siwezi toka.
mimi I have gone sivyo, yani me have gone beyond agreeing kuwa you must be compatible, because there are various ways of
We are functioning pamoja. Of course.
Yes.
compatibility, but compatibility
Yeah.
Mi lazima tu
ni ile kitu inawaleta pamoja. What keeps you together?
ikiisha
Me, we are talking about relation, we
Functionability.
imeisha.
are talking about sasa ndio mshakatiana, mko compatible, then what keeps you together? Unaona? We should go beyond ati mase udem yangu likutakia ongelesha Eriko hapo mani na ile ni feel hivyo, but can we function? Kama unajua huu ni mse una build naye, mnaweza hata kosa kukulana but bado mna build. Kwa nini couples wangapi mazee wanaweza hata lala kitanda moja na walali pamoja? Because they have work to do. They are pastors, they have a congregation, unaona? They are church leaders, they are politicians, they are business people. When businessman, itakuwa aibu ukionekana kuwa umeachwa na bibi yako. You even pay your wife to stay with you for clout. Umeona mara ngapi all these akina Jimal Rohosafi and the things they do on our Instagram? So we must go beyond just being compatible, juu hiyo ni ile kitu yenye ilituleta. That's the entrance. Sasa umeingia kwenye mlango, what keeps you together? Unaona? What keeps you together? Functionability. Can we function?
Mi na sikulipi ukuwe na mimi. Mi kuna watu wanataka kuwa na mimi. Bana tembeza bana, tembeza.
Hai.
Kuna watu ai.
Mimi acha nikwambie, if your profile, if mimi nikikulipa wewe, it will raise my profile, I will consider you as an investment.
Tembeza bana.
So uko hapo juu ni beneficial.
Yeah, you are an investment. I'm not there for feelings. Kama lazima nikulipe nionekane na wewe, unipatie clout na nipate followers, if it's followers I want ama business deal nipate. Nigga, I'm gonna pay you because you are an investment.
Rafi, na hiyo reason ikiisha.
Yes. So functionability can go transactional. Uko like, man, hata itabidi ni
Zi, tulia, tulia. Hiyo reason yenye mko hapo pamoja ikiisha, juu si ati mkigrind mnatesa.
sasa ndo mnaachana.
Exactly.
Juu sasa tuko compatible but hatuna kitu ya kufanya pamoja.
Naona na
Si tushafika basi mahali, si tulikuwa basi mbele ya Rafi man.
si ndio sasa?
Ushatufikia. Hapa ndo tunasema hiyo functionality na ikwani na huko kama kuna compatibility.
Ukitoa hiyo reason Rafi.
Yeah.
Ukitoa reason ya kwa nini mlikuwa pamoja, kama hamna mtoto, the only thing that maybe unaweza niambia ni labda if you two had a child together, of which no, co-parenting ni muhimu.
Bro, ukitoa beyond check there's the, yani naambia bro, kwani watu wangapi wako na children na bado we, kwani si some of us at different points mama zetu alituraise peke yetu juu baba walikuwa wana work.
Sometimes we forget about the child and think about ourselves. Ndio hivyo. Ndio, of course. Bas.
It's not hata wasi udhani kuwa na mtoi ndo itaweka glue.
He.
Bro, there are people who are childless and they are together na wanapendana vibaya sana. Why?
Kabisa.
Because they have something to work. Mi anakwambia sahi bro, don't be with a girl because you love her. Bro, hiyo kitu you huisha. Beyond love, alafu hamwezi kula love.
True.
Hamwezi love, huwezi hata ika kwa kikombe ukunywe kama cha.
Mapenzi.
Bro, if you wanna be with a lady, lazima umuonyeshe vision.
Ai.
Mazee, acha nikwambie, unaona yani kawe ni dem na nakukatia, lazima nikuonyeshe vision yangu na mali tunaenda. Bro, sikuonyesha ati vile sa. Bro, kwani ni watu wangapi hao mademu wame like? There are so many like, you nyi mnaweza like, yani kuna so variety.
Kweli.
The same way pia mimi na variety, but what makes me pick a particular lady ni kwa sababu this person we can function.
Hapo sasa.
We have gone beyond liking each other and beyond his sex and beyond, now we're on that super mode. Yani uni mse tuna build empire naye. And if you're building an empire with someone, there's no room for feelings, bro.
There's no room for ati I'll catch forever. Anaweza enda kudinywa na arudi hivi uage like check. Check. Mimi hata siko hiyo form.
Yo.
Siku hiyo rada.
Mi siko hiyo form. Mimi niko hapa juu ya hao watoto wapate baba.
I don't know.
Hata si lazima nilale na wewe. Nataka nikiamka, hata kama wewe hutaamka kwa hii nyumba ni sawa. Lakini nataka nikiamka watoto wangu wawe na baba ya juu labda mimi niliamka na sikuwa naona buda.
Baba yao.
You understand? So there are things that are different in every relationship. So if we only look on compatibility, mi naweza jifanya mzuri, niwe compatible kwa test zako, niulize best yako ni aje, yupenda nini? Ayupenda wasi wenye wanaleta chocolate na flour. Na mwanzo wanapendaga yogurt.
Una adjust.
Chocolate flour, man.
Unaenda pale una adjust. Una adjust mbio mbio.
Na nacheza hiyo game juu niko na leakage.
Kona leakage.
So kakangu, compatibility is important. Like I agree with you 100%. But let's go beyond.
Yeah.
Beyond I like you.
Of course.
Yes, I.
Wanasema when love ends, hapo ndio unajua sasa kama they were meant for you. This was a good look Thursday. Leo ni Madaraka, tulifukuza mabeberu, si ndio?
Yes, I.
Na ndani ya podcast tumekuwa na a heated conversation. Ningependa kuhave one more time, yani a different conversation altogether, si ndio?
Yes, I.
Yeah.
Ni tukisign out, nataka utuambie tu yako ya mwisho, yani your take home. 'Cause watu wanakuwatch, hujui ni gani watasema ile Grace alisema, si ndio? Wacha tuanze hapo kwa Grace, tuambie ile take home yako. Unaweza ukataka watu wakujue from what point of view ya topic ya leo. Advice yako kwa mtu labda ana struggle na ex, as in me siwezi jua ni unataka kuambia mbugi yako.
Sijui sasa.
Hujui sasa.
Nakwambia nini? But ukuwe na msee, at the end of it all, past the love issues mnaweza function.
Vile Rafi amesema functionality is key. Ikifika hapo mahali love kidogo, wewe, tuambie your take home.
My take home on exes is always choose you. If someone is disrespecting you, mwache, just choose you. If you communicated, ukamwambia I don't like this and this, na akaendelea kukudisrespect, mwache tu. There's so many fish in the sea, and choose you.
We wacha tuende hapo kwa Matt King tumalizie na Mr. Rafi. Yako ya mwisho, take home.
Usikubali kuwa desperate. Ukishakuwa desperate ndo unaweka room ya madharau. Juu anajua nikikudharau sahii, bra, una option. Weather ikishuka una option. Sasa hapo ndo atakubeba ndogo na utarudi hapo. Walai ukiwa desperate bro utarudi. Lakini ukishajua uko na option man. Hey yo, madem ni kibao. Eka limits, kuwa na limits. Kuwa na limits zenye unaweza take shit. Na cheki. My ex. Okay. Kaa wewe ulilearn kenye ulilearn na unafeel unaweza rudi. Punguza ego.
Punguza ego.
Shukisha ego man. Hii biashara ikuangi ya mbogi. Inanga gangster points. Mi kaa nilikuwa nakupenda nitarudi. Ai, hii kitu inakuwa Inanga gangster points.
Mr. Rafi Mas.
My exes mazee wanaweza kuwa an asset na pia wanaweza kuwa a liability depending na how the relationship went. Unanipata?
Yes.
So each person's experience is different. Mi naweza kuambia, unaweza ambiwa usirudi kwa ex and maybe asha learn lesson yake na sasa amekuwa mtu mwenye amereform juu labda pia yeye ame undergo experiences zake, unaona?
Kweli.
Because I always say like hakuna kitu poa kama msee mwenye amelearn zile lessons zenye haungeweza kumfundisha, unaona? Na pia naweza kuambia urudie ex wako uende ukapitie the same thing. So what I can tell you is,
Go rewind remix.
so follow your heart mazee. Unajua si tunakuanga na sixth sense, tunakuanga na yule msee ndani yetu mwenye ana take care of our interest.
And sometimes si you shut out your voice kwa sababu gani? It's an uncomfortable voice. So your voice ikikwambia run, run my nigga, run bro. Run and never look back. Hata kama uko na njaa ya wiki ngapi, hata kama njeve ni gani. Hata nikisema kuwa nikiwa single na njeve ikizidi, pia it's a select few. Si kila mtu, kuna wase wengine hata iwe nini simu yangu siwezi piga. Huwezi jua kama nilisave life yangu by kukuondokea. Unaona? So ina depend, man, but just look at the experiences you had and judge a person with that, build pattern traits za hawa watu na keep them in mind.
Absolutely.
Kwa huyu mse pattern trait yake ako egoistic, ako selfish, ako hivi. Ukishakuwa na hizo, you can see them in the next partners and be in a better position to analyze.
Unajua intentions zao, of course.
Yes.
Absolutely. We. Mi naweza nikasema take home yangu mazee ni hey, kama unajua kuna ule ex wako unaweza rudia mazee, we mrudie. Kenye Rafi amesema utapitia kenye tu ulipitia. Ama amechange man, si
Itakuramba.
Mad.
ndio? Mkumbuke mi na Matt King hapa tunaandika album to my ex. Huyu naye tutarudiana, huyu naye walai. Matt King waambie, si ndio? Tunaipromote sahi kabla itoke.
Yeah.
Sawa, kuna wale ma ex unajuanga maybe the reason as to why it went south was because of circumstances that both of you had no control over. Si ndio?
Yeah.
So sahi tutapatana hapa nje kwa industry. This was your host Tower the Outspoken, the undisputed one. Tuko ndani ya True Beats Music Studio. Follow us on our socials at Powell Tower, at
Yes, I
Mad King Highness Official.
follow me at Mr. Raphimus, that is at mr.raphimus.
Grace_Mumo.
Miss_Muratha.
kabisa the undisputed truth. Yani you live your own truth. Kuna ile experience umepitia. We shall be back yet again with a different topic. Shut up.
Boom! Hola, big up to the youth them.